Nchi yangu? Hii ndiyo sababu nalifanya haraka kukimbilia Tarshishi, kwa maana nalijua ya kuwa wewe u Mungu mwenye neema, umejaa huruma, si mwepesi wa hasira, u mwingi wa rehema, nawe waghairi mabaya. Basi sasa, e Bwana, nakuomba uniondolee uhai wangu, maana ni afadhali nife mimi kuliko kuishi. Naye Bwana akasema, je, unatenda vema kukasirika? Ndipo Yona akatoka mjini akaketi upande wa mashariki wa mji, akajifanyia kibanda huko, akakaa chini yake uvulini, hata aone mji ule utakuwaje. Na Bwana Mungu akaweka tayari mtango, akaufanya ukue juu ya Yona ili uwe kivuli juu ya kichwa chake na kumponya katika hali yake mbaya. Basi Yona akafurahi sana. Ni mahala hapo tu unasoma kwenye kitabu cha Yona alifurahi. Hakuna mahala pengine Yona alifurahi, ila ni hapa tu alifurahi. Na kilichomfurahisha kwa kuwa Mungu amemwekea mti na ule mti umempa kivuli. Biblia inasema basi Yona akafurahi sana kwa sababu ya ule mtango. Lakini siku ya pili kulipopambazuka, Mungu akaweka tayari buru, yani mdudu, nalo likautafuna ule mtango ukakauka. Basi ikawa jua lilipopanda juu, Mungu akaweka tayari upepo mashariki wenye hari nyingi. Jua likampiga Yona kichwani hata akazimia, naye akajitakia kufa, akasema, ni afadhali nife mimi kuliko kuishi. Mungu akamwambia Yona, je, unatenda vema kukasirika kwa ajili ya mtango? Naye akasema, ndiyo, natenda vema kukasirika hata kufa. Bwana akamwambia, wewe umeuhurumia mtango ambao haukuufanyia kazi wala haukuuotesha. Uliuona katika usiku mmoja na kuangamia katika usiku mmoja. Na mimi je, haikunipasa kuwahurumia Ninawi, mji ulio mkubwa, ambao ndani yake watu zaidi ya 120,000, yaani 120,000, wasioweza kupambanua katika mkono wao wa kuume wala wa kushoto. Tena wamo wanyama wa kufugwa wengi sana. Samaki nje ya maji. Nataka nishirikishane na wewe neno la Mungu kutoka kitabu hiki cha Nabii Yona, na mambo kama matatu ambayo nataka niyalete kwako kutoka kwenye maisha ya huyu nabii Yona. Kwa historia, Yona ni miongoni mwa manabii wadogo, na manabii wadogo walitambulikana kutokana na vitabu vyao kuwa vidogo kwa maana ya volume, lakini pia huduma yao haikuwa ya miaka mingi. Lakini huyu nabii mdogo Yona ndiye nabii peke yake mdogo kwenye Biblia, Agano la Kale, ambaye Bwana Yesu anamnukuu kwenye Agano Jipya. Kitabu cha Injili ya Mathayo sura ya 12 mstari wa 40 na kuendelea. Yesu anazungumza kwa habari ya Yona. Kwa faida yako na yangu ni vizuri turudi pale kusoma Injili ya Mathayo sura yake ya 12 mstari wa 40 na kuendelea. Neno la Bwana linasema, mstari wa 40, kwani kama vile Yona alivyokuwa siku tatu mchana na usiku katika tumbo la nyangumi, hivyo ndivyo mwana wa Adamu atakavyokuwa siku tatu mchana na usiku katika moyo wa nchi. Watu wa Ninawi watasimama siku ya hukumu pamoja na watu wa kizazi hiki, nao watawahukumu.
Kuwa wamekosa, kwa sababu wao walitubu kwa mahubiri ya Yona, na hapa yuko aliye mkuu kuliko Yona. Huyo Yona ambaye ni nabii mdogo, lakini Bwana Yesu anamnukuu kwenye Agano Jipya. Yona wakati wa utumishi wake kama nabii, Israeli ilikuwa katika uonezi mkubwa sana kutoka taifa la Ashuru ambalo mji wake mkuu uliitwa Ninawi. Mfalme wa Ashuru alikuwa ni mfalme katili, na kwa kuwa alikuwa na nguvu ya kijeshi, aliyaonea mataifa jirani likiwemo na taifa la Israeli, na aliwaua Wayahudi wengi. Historia inasema alikuwa akiua watu na kuchukua mafuvu yao na kufanya kama mapambo katika mji wa Ninawi. Alijenga mapiramidi kwa kutumia mafuvu ya watu waliowaua, na miongoni mwa hao walikuwa Wayahudi. Kwa hiyo Wayahudi hawakuwa na amani kipindi cha utawala wa mfalme huyu katili, na hii dola ya Ashuru ilijulikana kama Ninawi iliwaonea mno, na wakati huo ndio nabii Yona alikuwa akiishi. Uovu wa Ashuru, uovu wa Ninawi ulifika mbinguni, na Mungu aliona hana sababu tena ya kuachilia uovu huu uendelee, badala yake awafutilie mbali watu wa Ninawi. Lakini Mungu kabla hajachukua maamuzi ya kuangamiza watu wa Ninawi, aliona vyema awape nafasi ya kutubu, na ikiwa watatubu basi atagairi ghadhabu yake. Na mtu aliyekuwa sahihi wa kupeleka ujumbe huo alikuwa ni nabii Yona. Ndipo Bwana akasema na nabii Yona kwamba nenda mji wa Ninawi ukawaambie watu wa Ninawi kwamba ndani ya siku 3 wasipofanya toba ya kuacha uovu wao na kunirudia, nitauangamiza ule mji pasiwepo na mtu wala mnyama. Yona alipopata ujumbe kutoka kwa Mungu hakuwa tayari kwenda Ninawi. Badala yake akaenda kulipia nauli ya kutoka Israeli kwenda Tarshishi. Akaacha safari ya kusini ya maili 500, akalipa tiketi ya meli kwenda safari ya magharibi ya maili 2000, akitaka asiende Ninawi. Akiwa ndani ya merikebu, Mungu akaruhusu bahari ichafuke, na katika hali hiyo ya tufani, wale waliokuwa wakiimiliki ile merikebu waliona maisha yao yako kwenye hatari ya kufa, wakalazimika kutupa shehena kubwa ya chakula majini ili wayanusuru maisha yao. Pamoja na hayo, hali ya bahari haikuwa shwari. Katika kuhangaika namna gani wajiokoe, wakafika mahali ambako Yona yumo ndani ya merikebu kama abiria. Kilichowashangaza, Yona alikuwa amelala katikati ya tufani kubwa na hali ya hatari ya maisha. Sasa naenda kwenye message. Pointi yangu ya kwanza, Yona hakutaka kujihusisha na mazingira yake. Wale watu walipomuona Yona wakamwambia, nini tatizo? Huoni kwamba tuko kwenye hatari ya kufa? Na mbona wewe umelala tu? Ni vigumu sana mtu kulala kunapokuwa na hatari ya kufa. Hata mtoto hawezi kulala. Hata mtoto hawezi kulala. Asante Yesu kwa sababu ya ndege zinazoruka angani, maana katika maeneo ambayo watu huabudu na kumwomba Mungu kwa kweli ni abiria wanaokuwa kwenye ndege. Wale huwa wanaomba katika dhati ya moyo kuliko watu walioko Mlimani City. Maana kama pilot atakwambia kuna tatizo la kiufundi na sijui tutatua vipi hapa, usitarajie kuona mtu amelala kwenye ndege. Hata mtoto hawezi kulala. Hata akiwaagiza fungeni macho, macho yatafungwa, lakini midomo itaendelea kusema. Katikati ya dhoruba, mahala ambapo hapaonyeshi usalama wa kuishi, meli inapigwa na mawimbi, nahodha pamoja na wale watendakazi wake wamekata tamaa ya kuishi, na abiria wengine hawana utulivu, wanaamua kutupa shehena ya nafaka baharini ili yamkini wajinusuru na mauti. Yona ndiyo kwanza analala usingizi kwa raha. Wanamwendea, kulikoni?
Yona anasema haya yamewakuta kwa ajili yangu mimi. Sasa mkitaka kupona, nitupeni kwenye bahari, mtakuwa salama. Yona huyu ambaye hataki kujishirikisha na matatizo, anajua yeye ndio source au cause ya matatizo, lakini badala ya kujitupa mwenyewe, kama alikuwa genuine enough kwamba yeye ametambua yeye ndio tatizo, ilipaswa yeye mwenyewe ajitupe kwenye bahari, lakini bado anawaambia wale watu nitupeni kwenye bahari. Yaani hataki kujishirikisha na mambo yanayomzunguka. Wale watu wakamtupa Yona kwenye bahari. Mungu akaandaa samaki nyangumi ili ammeze. Yona akaangukia kwenye kinywa cha samaki. Akiwa ndani ya samaki, Yona akaanza kutubu na kuomba na kumwambia Mungu, nirehemu, ikiwa utanispea, utayaokoa maisha yangu nisiangamie kwenye tumbo la nyangumi, basi mimi nitaenda Ninawi na nitahubiri Ninawi. Mungu akasikia maombi ya Yona, akaamuru nyangumi amtapike pwani, na nyangumi akamtapika Yona pwani baada ya kukaa tumboni mwa nyangumi siku tatu. Yona akapanda merikebu sasa kuelekea Ninawi. Yona akaingia Ninawi, akaanza kuhubiri injili ya toba, akapita kwenye vijiji na kwenye mitaa, kwenye barabara kuu, mji uliokuwa na watu zaidi ya 120,000. Akatangaza kwa sauti yake ya mwisho kwamba mna siku tatu enyi watu wa Ninawi, Bwana ameniambia msipotubu hakika mtaangamia, wala ninyi na watoto wenu hamtapona na mifugo yenu itaangamia. Maandiko yanasema mfalme aliposikia akaita mbiu ya watu kutubu ili ghadhabu ya Bwana isiwafikie. Ndipo Biblia inasema tangu mfalme hata mtoto wote wakavaa magunia, hata wanyama wao wa kufugwa wakanyimwa chakula. Ni ishara ya toba ili Mungu asiwaangamize. Baada ya toba, Mungu akaghairi ghadhabu yake, Mungu akaghairi hasira yake. Badala ya kuwatenda mabaya, Mungu akawaacha waishi. Haleluya! Yona alipomaliza mahubiri, akawa anasubiri kuona nini kitatokea kwenye mji wa Ninawi. Akaona hamna kinachotokea, akatoka nje kidogo ya mji, alafu huko Mungu akamwekea mti wa mtango. Yona akiwa kule akamwambia Bwana, ni afadhali mimi nife. Mungu akamwambia Yona, kwa nini unataka kufa? Akasema, kwa sababu mimi nilijua, ndio maana uliponiambia nikiwa Israeli nije huku nilikataa, kwa sababu nilijua wewe ni mwingi wa neema, wewe umejaa huruma, wewe si mwepesi wa hasira, wewe hugairi mabaya. Kwa sababu hiyo nilijua utawasamehe, na mimi sitaki hao wasamehewe, ndio maana sikutaka kuja. Kwa lugha nyingine, Yona amekasirika kwa kuwa Mungu ni wa rehema. He was angry because God is so gracious to people. Huyu ni nabii, huyu ni mtumishi wa Mungu. Hakutaka kujihusisha na yale yaliyokuwa yanamzunguka. Lakini jambo kubwa zaidi, pointi yangu ya pili, Yona alikuwa nje ya ujumbe wake. He was out of his message. Yona alihubiri toba tena kwa nguvu zake zote, nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa, akiwataka watu watubu, lao wasipotubu ghadhabu ya Mungu iko juu yao. Watu wakaitikia toba. Yona akakasirika. Swali la kwanza ni hili: alijua alichokuwa anahubiri? Does he really know what he was preaching? Swali la pili, alikuwa anahubiri kutoka kwenye moyo wake au alikuwa anafundisha by profession? Hapo ndipo mahali ambapo huwa nakaa na kutafakari na ninaiona hatari iliyopo leo. Siku za leo tunawakuza watumishi ambao ni watumishi wa taaluma, Watumishi wa vyeo, wale ambao wako kwa ajili ya vyeo, uangalizi wa askofu, wako kwa ajili ya titles, degree 2, degree 3, doctorate. Huduma kwao ni